Tuongee.
Mchezo leo umeisha bao tatu safi, lakini mmeonekana katika michezo ya hivi karibuni mmekuwa hamna clean sheet, mnafungwa mchezo mmoja.
Naam, naam.
Hii kwako imekaa vipi kwa upande wako?
Ya kimchezo hayo ni matokeo ambayo yanatokea kwenye mpira wa miguu. Katika matokeo siku zote kuna matokeo aina tatu, kuna kufungwa na kuna kusuluhu. Kwa hiyo yote yaliyotokea kwamba ni mchezo. Kwa hiyo siwezi nikasema kwa sababu imetokea kwa sababu gani, hapana. Siku zote unapoingia kwenye game huwezi ukasema kwamba mimi nakwenda kushinda. Kwa sisi mashabiki tunajua kwamba sisi zana yetu ni moja. Sisi tunachohitaji ni ushindi. Kwa sababu gani? Mshahara wa mashabiki ni ushindi. Mshahara wa wachezaji kila inapofika tarehe 30 kwenye akaunti zao zinasoma, na ndio maana inapotokea tunapopoteza gemu sisi mashabiki huwa tunaumia sana, na ndio maana tunapokuwa tumefungwa basi tunakuwa tunalalamika kwa nini wachezaji hawajatutendea haki, hawajatuingizia mishahara kwenye akaunti zetu.
Ubora wa timu yako leo ulikuwa kipande gani cha uwanja? Maanake leo mmescore goli tatu.
Ubora wa timu yangu mimi naweza nikasema imefanya vizuri, imejitahidi. Singida Fountain Gate sio timu mbaya, ni timu bora. Tunajua kupata matokeo kwa Singida Fountain Gate huwa mara nyingi inakuwa ni ngumu sana tunapokutana naye, kwa sababu siku zote anapokutana na Simba anapambana, anakaza kweli kweli ili kuweza kuonyesha kwamba na sisi tunaweza. Kwa nini? Kwa sababu pia wachezaji walioko kwenye timu hiyo ya upinzani wangu anapambana ili aweze kutengeneza jina lake, kwa sababu anatamani siku moja aweze kucheza Simba, aweze kucheza Yanga, aweze kucheza Azam. That's why huwa wanapambana na ndio maana tunapata matokeo kwa shida.
Performance ya Ayub Laklet ikoje?
Performance ya Ayubu naweza nikasema anajitahidi, siwezi nikasema ni bora sana, ila anajitahidi sana, na pia anatutia imani kwamba ni kipa bora, ni kipa ambaye anafanya vizuri kwa msimu huu. Kwamba mimi naweza kuidakia Simba. That's why mpaka sasa hivi wana Simba tumeanza kumwamini, japokuwa mwanzoni tulikuwa tunasema Ayubu hatufai, hatufai. Nimewahi kuzungumza kwenye vyombo vya habari kwenu nyinyi nikasema Ayubu tumpe muda, pengine ataweza kufanya jambo, na tumeona.
Kwa performance yake tuanze kumsahau Manula sasa.
Kwa mimi binafsi siwezi nikasema tuanze kumsahau Manula. Manula yule ni mzawa, yule ni mwanafamilia, yule ni Mtanzania halisi. Kwa hiyo tukisema tumsahau Manula, kesho Ayubu anaweza akasema bana, naomba nivunje mkataba. Akisema anavunja mkataba hatuwezi kumzuia, ataondoka, bado tutazidi kumtegemea Manula.
Yuko Alisalimu, hatuwezi kutegemea Manula bado Alisalimu.
Ali.